Ya mambo ni aje, mambo ni aje, wadau wa kubeti nakuja leo, nakuja na kanuni nyingine hapa rahisi kabisa. Ya, nikukumbushe tu kama wewe ni mgeni wa chaneli hii Mr. Over, basi wewe usichelewe, subscribe fast hapo, alafu mambo yaende. Nakuletea kanuni hapa faster. Kanuni hizi zinatoa, kanuni hizi ni za ukweli, ukizingatia unapiga pesa kama kawaida. Pia ukitaka mikeka, labda nikuandalie mikeka, basi wewe acha comment hapo kwamba unataka mkeka wa odds ngapi, alafu mimi nitakuandalia, kisha nitakutumia kodi, alafu utaona maisha yanavyobadilika. Kuna mwingine anauliza, sasa blaza, wewe unasema ukibeti unashinda, unashinda, akaunti yako ina sifuri, hapo inakuwaje? Sikiliza nikwambie, mimi huwa sipendi kufundishia akaunti yangu mwenyewe. Kwa hiyo ukiona huko juu kuna sifuri, basi ujue hii akaunti sio yangu, na kuwa nafundishia tu. Akaunti yangu mimi haiwezi ikawa ina sifuri. Kitu kingine ni kushauri wewe unaibeti. Nimekutana na vijana wengi sana wanalalamika kwamba kweli wanalalamika kwamba odds ni ndogo, natoa odds ndogo. Unajua ukiona mtu analalamika anasema odds ni ndogo, basi huyo ujue ndio wale ambao wanachukua odds 500 alafu anaweka 100 ili ashinde 50,000. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nikushauri tu kwamba wewe unayebeti, kama unabeti kwa kujifurahisha, basi wewe endelea kubeti hivyo hivyo, odds 100, odds 200, odds 300, wewe beti tu. Lakini kama una malengo ya kubeti, beti kwa odds chache, alafu weka hela nyingi. Unaweza ukachukua odds 3 au unaweza ukachukua odds 4 ukatumia zako 50,000. Ukiamka asubuhi unakuwa tajiri. Okay, hebu badilika leo wewe unaibeti, chukua odds chache, weka hela nyingi, utaona mafanikio ya kubeti makubwa sana. Leo nataka kuoneshe kanuni ya goli moja kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza tu goli moja limeshaingia, umeondoka zako, haina haja ya kusubiri. Kipindi cha kwanza goli moja, kipindi cha kwanza goli moja. Hapa kuna kanuni na kuna kanuni ya odds. Ukiona hii odds, basi jua kabisa kwamba goli moja lazima lipatikane. Kanuni yenyewe ni hii hapa, odds 1.33. Aha, hii hapa odds 1.32 na 1.30. Hiyo 35, yaani tafuta odds kuanzia 1.30 mpaka 1.33 mwisho. Hizi unazokuonesha ndio asilimia 99 za kushinda. Tafuta goli moja kipindi cha kwanza, goli moja. Tafuta goli moja kipindi cha kwanza yenye odds 1.30 mpaka 1.33. Ishia hapo, tafuta mechi zako kadhaa, utakuja kuniambia ndugu yangu. Kama hii hapa hivi, kama hii hapa hivi. Yaani hizi ninazozigusa hizi ndio kanuni halali ya ushindi kama hizi.
Half time goli moja, half time goli moja. Nadhani hapo tumeelewana. Fanya hivyo, tafuta odds zako chache tu, alafu mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kwa mfano kama hizi ni tano, hizi ni tano, kuna odds nne ya odds nne hizi zinatosha kabisa. Hapa naweka zangu mimi mzee wa mahela hapa, mimi mzee wa mahela hapa naweka zangu, kwa kuwa ni odds nne hizi, ngoja niweke 30,000, niweke zangu 30,000, 30,000, 100,000 ni 18,000, sio mbaya, zinatosha sana hizi. Mkeka ndio huo. Kama hujanielewa weka comment hapo, au kama vipi, chukua kodi hii hapo tubeti pamoja. Chukua kodi hii hapo tubeti pamoja. Fanya hivyo ndugu yangu.